Haya mambo ambayo tuliyasema yanabebwa na mzaliwa wa kwanza yakatokee, awe kiongozi, awe lango, awe mshauri, awe ni mrithi wa wenzake. Namba 6, kuombea mzaliwa wa kwanza awe kuhani wa Mungu, kuhani wa Mungu anayeweza kuunganisha wadogo zake wakafanya ibada za pamoja, ibada za nyumba kwa nyumba kwenye hizo familia. Yani kuwe na ile namna ya yeye kusimamia mambo ya kiibada, sio tu anasimamia matambiko na vitu vingine huko. Tunatamani asimamie mambo ya kiibada. Namba 7, kuwaombea wazaliwa wa kwanza wa haki. Kumbuka hao wote tumeombea ni wazaliwa wa kwanza wa kibiolojia. Tunatamani kuwaombea wazaliwa wa kwanza wa haki, wasichoke, wasilalamike, watumike vizuri kwenye nafasi na kwenye zamu zao. Namba 8, ombea wazazi na walezi kujenga misingi sahihi kwa wazaliwa wao wa kwanza. Wazazi na walezi kujenga misingi sahihi kwa wazaliwa wao wa kwanza. Kwa hiyo Mungu awasaidie ili waweze kuwashauri na kuwafundisha mambo sahihi. Jambo la 9 ambalo ndilo tutahitimisha nalo, haimaanishi ya maisha mengine, utarudi kwenye somo utapata vitu vingi, ama utaenda YouTube ya kwetu, utaangalia kwenye Gospel Forum, utaona kuna baadhi ya masomo yamepostiwa kule. Endelea kuyasikiliza na endelea kuyafuatilia, kuyaandika ili kuweza kupata picha nyingine. 9, ombea makanisa, taasisi mbalimbali, serikali na hasa wizara husika kuwa na mipango maalum, si tu kwa ajili ya watoto, lakini kujua kwamba kuna wazaliwa wa kwanza. Umewahi kusikia kanisani au kwenye taasisi inazungumza habari za kuombea hawa wazaliwa wa kwanza? Tunatamani huo mchakato uwepo, kuwe na vitu vinawekezwa. Kama kuna semina, wazazi wenye wazaliwa wa kwanza wafundishwe nini cha kufanya, watoto wenyewe waitwe, tusiwe tuna semina zile zingine, wafundishwe vitu vya kufanya ili tulee, tutunze hili lango la familia ambalo limebeba vitu vingi kwa ajili ya safari na hatima ya kanisa na taifa kwa ujumla wake. Nadhani sasa umeona hayo mambo 9 tunayoenda nayo. Umeshafunga mlango wako? Tunaingia sasa kwenye mchakato huu wa kuomba. Nimekuambia kama simu yako hauna ahadi ya kwenda kwenye interview au kufanya jambo lolote la dharura, izime. Ije ifunguliwe saa 7 ili kupunguzia hizo kelele zisizokuwa na maana. Kama una dharura, weka vibration au weka silence mnasema, ili isidisturb kile ambacho unatamani kuweza kufanya. Ninatamani tufanye kwa kumaanisha. Sasa kabla hatujaomba, weka mkono wako kifuani niombe, halafu tutaendelea. Bwana Yesu, tumeitenga siku ya Ijumaa ya leo tarehe 1 mwezi wa 7 iwe ni siku maalum ya kuhitimisha somo letu, lakini pia na kuombea kila ambacho tumejifunza karibia miezi miwili na nusu. Utujalie hiyo neema, utujalie utulivu na usikivu, utujalie nguvu na mzigo wa kuomba juu ya wazaliwa wetu wa kwanza waliotekwa na kukamatwa na kuporwa na adui shetani. Tunapopiga magoti, tunaponyenyekea mbele za uso wako Yehova, achilia huo mzigo, maono, achilia ajenda ndani ya mioyo yetu ili tujue kilicho sahihi na namna ya kuweza kuomba kwa viwango ambavyo Mungu umekusudia tuombe. Tunakemea roho za kukosa utulivu ndani yetu, roho za mahangaiko, roho zozote za kushindwa kuomba kwa viwango tunavyotakiwa kuomba, na hasa tukijua ya kwamba wazaliwa wetu wa kwanza wanahitaji kubebwa kwenye maombi. Tujalie, tumepata hii neema, tupe neema na nguvu za kuomba kwa mzigo. Ninakemea roho za kupiga miayo, usingizi, roho zozote zinazoingilia kati na kuvuruga cha kwako, tunazikemea na kuzipinga katika jina la Yesu. Tujalie utulivu na nguvu na uweza na ustahimilivu wa kuomba muda mrefu na kuachilia hizi ajenda madhabahuni pako. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Tuanze na ajenda ya kwanza, toba. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Sasa ninataka uwe unasoma, sio tunaandika. Kama ulikuwa umeandika au kama hukuandika, andika sasa. Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Watu wengi wameutumia huu mstari kwa ajili ya maombi ya nchi peke yake. Si nchi. Haya ni maombi yanayoweza kuwa ya toba kwa kona yoyote ile. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, na hasa wewe msikilizaji wetu uliyeitwa kwa jina la Bwana, anasema Watajinyenyekesha, watajishusha na kuomba, kama ambavyo tumekubaliana siku ya leo kujinyenyekeza mbele za Bwana na kuomba. Anasema na kunitafuta, kama ambavyo tumeamua kumtafuta Mungu wetu kupitia wazaliwa wetu wa kwanza, kunitafuta uso. Angalia, na kuziacha njia mbaya, na kuziacha njia mbaya. Kwa hiyo njia mbaya ni mlango, ni geti linalozuia kile tunachokitafuta kwa Bwana. Na ndio maana kabla haujaanza jambo, na hasa jambo la kimaombi kwenye madhabahu ya Mungu, ni vema kuanza kwa toba. Ni vema kuanza kwa toba na kutafuta uso wa Bwana. Anasema njia mbaya ni geti linalozuia, ni ukuta unaozuia Mungu kutusikia toka mbinguni na kusamehe. Kudhamiria toka ndani ya moyo kuomba toba na kudhamiria toka ndani ya moyo kuacha kabisa kutokurudia tena hiyo dhambi. Twende kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi 51. Hii ni toba ya Daudi mbele za Bwana. Lakini uone namna ambavyo huyu ndugu alikuwa anajua kunyenyekeza moyo wake kwa Bwana. Ni mistari 19. Nitaisoma yote kwa sababu ya umuhimu wa ajenda ya kwanza ya toba, ambayo watu wanatamkaga maneno mawili wanaingilia nyingine. Usiingie kwenye ajenda nyingine kabla sijakuruhusu. Tutakuwa tunaenda pamoja. Ninajua kuna watu wanasema baba, katika jina la Yesu nimemaliza ajenda 9. Hakuna. Leo ni mguu kwa mguu, mimi na wewe. Tutaenda ajenda moja kwa pamoja. Nitakapokuambia amen, tunaingia ajenda nyingine, tunaanza wote. Usikimbilie nyingine, usikimbilie na kurukia nyingine kabla hujaruhusiwa na mwalimu leo. Zaburi 51. Fungua Biblia kwako. Fungua Zaburi 51, tutaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 50, wa 19. Angalia Biblia inasema hivi: E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, uyafute makosa yangu, uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondeka ifurahi. Usisitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu asiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Niwafundishe wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, ama au ningeitoa wewe. Ngoja nirudie mstari wa 16. Maana hupendezwi na dhambi, au ningeitoa wewe huridhi sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu ya Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Imekuwa ni mistari mingi kidogo, lakini ni afya kuisoma. Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro, tutakapoingia kwenye maombi sasa, tutakuwa tunapita kwenye hiyo mistari kadri Roho Mtakatifu atakapotujalia hiyo neema. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi, mstari wa 9: Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Unisikilize, tunapoenda mbele za Mungu kwa toba, usije ukakosea kama wengi wetu tunavyofanya, kujihesabia haki, kujiona mimi sijatenda dhambi ama mwanangu hajatenda dhambi, kwa sababu inawezekana unasema sijamuona akiua wala hajazini wala halewi, kwa hiyo mwanangu ni mtakatifu. Sikiliza, dhambi ni zaidi ya hiyo. Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kutenda dhambi, amekwisha kuzini naye. Nenda kwenye moyo, ndiko kuliko na siri ya vitu vingi. Kwa hiyo usijihesabie haki. Kwenye kitabu cha Warumi 3:23 anasema sisi sote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hata kama hujaona dhambi kwa macho ya damu na nyama, jifunze kujiachilia mbele zako. Inawezekana kuna mawazo uliyoyawaza ambayo Mungu anayaona hayakuwa sawa. Kwa hiyo hata kama unafanya toba kwa ajili ya mtu mwingine, beba huo mzigo kama ni wa kwako. Sasa unisikilize ninapotengeneza ajenda kwa ajili ya kuingia kuomba. Tutaanza na toba, ajenda yetu ya kwanza. Kwa hiyo tubu kama kuna lolote mzaliwa wa kwanza hakufanya ama hafanyi sawa kwenye kona yoyote. Hakufanya ama wewe mwenyewe uliye mzaliwa wa kwanza hufanyi ama haufanyi sawa. Anasema kama haukujengewa misingi mizuri na imekufanya usiwe sawa na vile ambavyo tumejifunza katika vipengele hivi vyote, nenda mbele za Bwana kwa toba. Kwa tunatamani kuomba toba kwa lolote ambalo limewafanya wazaliwa wetu wa kwanza ama limefanywa na wazazi kuwafanya wazaliwa wa kwanza wasiwe kama tulivyotarajia. Kwa hiyo tubu. Tunaingia kwenye maombi sasa. Ajenda ya kwanza, toba. Toba. Achilia moyo wako kwa toba. Ndo nataka uombe sasa. Kuna watu wanasubiria mimi nimuombe. Nataka uombe wewe. Bwana Yesu, tunajikabidhi kwenye madhabahu yako. Tunasogea kwenye madhabahu yako. Tunaipandia madhabahu yako ambayo Bwana hatuwezi kuipandia kwa haki wala kwa matendo yetu. Hatuwezi kuisogelea kwa namna ya kawaida na desturi yetu. Hatuwezi kuisogelea kama tulivyoisogelea jana wala juzi. Hatuwezi kuisogelea kwa namna ya chochote tulichokifanya, bali damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo itutakasayo, itusafishayo, ikatufinyange, ikatutengeneze, ikatukarabati, ikaturejeshe, ikatuhuishe kwa upya, ikatengeneze kila kitu ambacho hakijakaa sawa kwenye maisha yetu na wazaliwa wetu wa kwanza, kwa wazazi wetu na kwa walezi wetu, yaliyoharibu misimamo na misingi ya mzaliwa wa kwanza, na wazaliwa wetu wa kwanza wakajikuta hawako kwenye zamu na nafasi zao. Tunaomba toba na rehema, uovu wowote, dhambi zozote, kama kuna damu zozote zilimwagwa, kama kuna ibada za miungu mingine kwenye madhabahu zingine zilifanywa na wazaliwa wa kwanza, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Inawezekana ni kwa matendo, inawezekana ni kwa maneno, inawezekana ni kwa mawazo yao. Baba, tunabeba kwenye madhabahu yako, tunawachilia kwenye madhabahu yako, tunanyunyiza damu ya mwana kondoo ikanene mema kwa wazaliwa wa kwanza popote pale walipo, bila kujali wako mkoa gani na nchi gani, bila kujali wako mahali gani. Saa hii e Bwana, tunawataja, tunawabeba, tunawaleta, tunawashikilia kwenye madhabahu yako. Rehemu Bwana uliye mwingi wa rehema, usiye mwingi wa hasira, unayeweza kurehemu maelfu elfu, unayeweza kurehemu e Bwana kila anayekupenda anapokujia kwa moyo wa unyenyekevu. Nasi tumependa mchana wa leo kubeba moyo wa toba kwa niaba ya wazaliwa wetu wa kwanza. Tunawataja kwenye madhabahu yako, tunawataja kwenye madhabahu yako. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Inawezekana wewe ni shuhuda, umeona namna ambavyo mwenendo wa mzaliwa wako wa kwanza hauko sawa. Kuna mambo yameumiza moyo wako, unajua kabisa ameyafanya ni dhambi, ni kosa, na una hakika kabisa hajafanya toba. Nenda Nenda kwa niaba yake, nenda kwa niaba yake. Achilia moyo wako kwa toba. Mwambie Bwana rehemu, mwambie Bwana samehe, mwambie Bwana takasa, mwambie Bwana finyanga, mwambie Bwana hurubori kasaka rapaka ropo kosaka rapa rikasaka rapa kasaka rikasiko ropo kosaka. Omba tena toba, mwambie Bwana samehe, ni mzaliwa wangu wa kwanza. Kama wewe ni mama, shika tumbo lako. Unaposhika tumbo lako, mwambie ninasimama kama mama niliyebeba mimba hii miezi 9, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Kwa toba hiyo kuna jambo linafanyika, kwa toba hilo kuna jambo linatendeka. Wewe mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza, unajua njia zako haziko sawa, kuna mahali hujafanya ya kupasayo, hujafanya yampendezayo Mungu. Umekuwa shahidi na shuhuda. Simama kwenye madhabahu hii sasa, unaposikiliza hiyo redio, mahali popote pale ulipo, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nitakase, mwambie Bwana nioshe. Endelea kuomba toba. Tuna ajenda ya toba mbele za Bwana. Tuna ajenda ya toba mbele za Bwana. Achilia moyo wako mbele za madhabahu ya Bwana. Achilia moyo wako mbele ya madhabahu ya Bwana. Sikiliza, toba inarejesha, toba inaganga, toba inaponya, toba ni kibali cha kuingia patakatifu. Unapotubu, maana yake hata unapomtoa kwenye madhabahu ya Bwana kama sadaka ya malimbuko, Mungu anashughulika naye kumfundisha. Mungu anarejesha na kutengeneza. Na ndio maana beba hiyo toba kama ni ya kwako. Kama wewe ni mzaliwa wako wa kwanza, maanisha. Kama ni uzao wako wa kwanza, omba ukimaanisha. Kama ni mzaliwa wenu wa kwanza, mimina moyo wako, jiachilie mbele za Bwana. Tunamtaja kwenye madhabahu yako. Nilikwambia andika majina yake matatu, yataje sasa. Ninalitaja jina Bori Kasaka Rapa Kasaka, ninamtaja kwenye madhabahu yako, ninataja jina lake, ninamleta kwenye madhabahu yako kwa toba, kwa toba, kwa toba, kwa toba, kwa toba, bila kujali ana misimamo ya namna gani, bila kujali tabia alizo nazo zikoje, bila kujali amebadilika na kuharibika kwa namna gani. Tunamtaja kwa toba, tunamtaja kwa toba. Inawezekana ni wazazi hawakusimama vizuri kwenye nafasi zao. Baba rehemu Yehova, takasa, osha, finyanga, karabati, fanya kwa upya, kwa viwango vya kimbingu akuone wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yehova, tunaachilia damu yako, tunaachilia uweza wako, tunaachilia mamlaka na nguvu zako kwa jina na kwa damu ya Yesu. Tunanyunyiza hiyo damu ya Yesu inayonena mema katika ubaya wote, inayotakasa, inayofinyanga, inayokarabati, inayorejesha, inayofanya kwa upya. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu. Damu yako ya Kalivari, kijito chako cha Golgotha kinachobarika sikoropo sakarapa, kile kinachoweza kutupatanisha, kiturejeshe na kutupatanisha kwa upya katika jina la Yesu na damu ya Yesu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunajimimina na kujisogeza kwako, tunajiachilia kwenye madhabahu yako, tunajiachilia chini ya neema yako, tunajiachilia chini ya uweza wako. Onekana, thibitika e Bwana, dhihirika kwa viwango vya kimbingu, samehe, takasa kabisa, rehemu, osha kabisa katika jina la Yesu. Sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako na kupungukiwa na rehema zako. Yehova rehemu, tamehebori kasaka rapaka rikasikoropoko saka. Endelea kuomba. Tunaingia kwenye ajenda ya pili. Kwenye ajenda ya pili sasa unaweza ukaelewa mfumo tutakaotumia kuendelea nao kuomba. Usikate hayo maneno, usikate hayo maombi, usikate hayo maombi, endelea kuomba. Mwanzo 49 mstari wa 3. Mwanzo 49 mstari wa 3 nitasoma kwa niaba yako. Biblia inasema, Reubeni umzaliwa wangu wa kwanza, ni nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu zako. Tunachoenda kukiombea sasa ni kiti cha mzaliwa wako, mzaliwa wenu, mzaliwa wa kwanza, kiti, cheo, nafasi yake. Tunachotamani aitambue hiyo nafasi, aithamini na aitumikie kwa moyo. Baba, tunakitaja kiti cha mzaliwa wetu wa kwanza, tunamleta kwenye madhabahu yako. Tunamtaja mzaliwa wangu wa kwanza, ninamtaja kwenye madhabahu yako Yehova. Tunajua hakuomba wala hakupanga azaliwe mzaliwa wa kwanza, lakini amejikuta amezaliwa mzaliwa wa kwanza. Tunamwachilia kwenye madhabahu yako, Tunaombea kiti cha mzaliwa wa kwanza, tunaombea nafasi ya mzaliwa wa kwanza, tunaombea e Bwana borika sakarapoko sikarapaka. Bwana, tunachotamani mzaliwa huyu wa kwanza aitambue hiyo nafasi, aithamini hiyo nafasi, aitumikie hiyo nafasi bila malalamiko wala manunguniko. Mpe moyo wa kutimiza kila anachotakiwa kufanya. Mtie nguvu e Bwana, muimarishe asitikisike, asiende kulia wala kushoto. Achilia tumaini na neema mpya ndani yake. Rika sikoropoko sakarapa. Tunawataja wazaliwa wa kwanza, tunawaachilia kwenye madhabahu yako. Yamkini wengine wamepita mahali pagumu kwa sababu ya cheo walicho nacho, kwa sababu ya kiti walichokalia, kwa sababu ya nafasi walionayo. Tunawarudisha kwenye nafasi zao, tunawarudisha kwenye cheo chao, tunawarudisha mahali wanapopaswa kuwa katika jina la Yesu. Bila kujali adui amewakamata kiasi gani, tunawarudisha. Bila kujali wamekamatwa kiasi gani, tunawarudisha. Bila kujali ni magereza zipi wamefungwa, tunawarudisha. Bila kujali wamekamatwaje kwenye makaburi yepi, tunawarudisha. Bila kujali ni nani ameshughulika nao katika namna ipi, tunawarudisha. Rejea kwenye nafasi yako, ewe mzaliwa wa kwanza. Tunakutaja mahali ulipo, tunataja majina yako matatu, tunakuleta kwenye madhabahu ya Bwana, tunakurudisha kwenye kiti, kwenye nafasi, kwenye cheo chako. Kaa hapo katika jina la Yesu. Tunakutenga na kila ubaya, tunakutenga na kila roho, tunakutenga na kila mashambulizi, tunakutenga na kila mishale, tunakutenga na kila maneno, tunakutenga na kila manuizi, tunakutenga na kila roho, tunakutenga na kila hali, iwe ni kwenye masomo yako, iwe ni kwenye uchumi wako, tunakutenga na hizo roho, iwe ni kwenye maamuzi yako, tunakutenga na kila namna. Simama kwenye nafasi na kiti chako, tunakikomboa, tunakitakasa, tunakitaja kiti chako cha mzaliwa wa kwanza katika jina la Yesu. Tunakichovya kwenye msalaba wa Golgotha, tunakushikamanisha na msalaba wa Yesu, tunakushikamanisha na Naborikasaka na madhabahu ya kimungu. Kaa hapo, ishi hapo, iwe ni usiku ama mchana, tunakushikilia kwenye hicho kiti chini ya madhabahu ya Bwana. Usitoke kwenye hiyo nafasi yako, mambo magumu utapitia, usiondoke hapo. Tunang'oa hali yoyote inayokufanya usikae sawa kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Robo rika saka rapa kasaka rika siko ropo kosaka rapa rika siko ropo kosaka rapa rika saka rapa kasaka rapa. Ombea tena, ng'ang'ana tena, mtaje kwenye nafasi yake, mtaje kwenye hicho kiti, mketishe kwenye hicho kiti, mrudishe kwenye hicho kiti. Wengine wameondoka kwenye kiti, wanaishi kama watu wengine. No, wewe hupaswi kuishi kama wengine. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, wewe ni mshauri, ni kiongozi wa wenzako. Wewe umebeba mambo ya tofauti. Rudi kwenye nafasi ya kwako bila kujali umesemwaje vibaya. Hata kama wenzako wamekudharau, wamekuona huna maana, tunakurudisha kwenye kiti chako, tunakurudisha kwenye zamu yako, tunakurudisha kwenye nafasi yako bila kujali ni nafasi ngumu kiasi gani. Kaa hapo, hata kama unakutana na milima, kaa hapo. Hata kama unakanyaga miiba na mibigiri, kaa hapo. Hata kama kuna vita kali na ngumu, bado tunakuamuru kwa jina la Yesu, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye kiti chako, kaa kwa rika saka rapo kosaka rapa rika saka rapa kasaka. Endelea kuomba. Ombea kiti hicho cha mzaliwa wa kwanza. Ombea hiyo nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Ni nafasi inayowindwa na adui, inayoshambuliwa mara kwa mara kwa sababu ya kile walichobeba. Atamia kile walichobeba. Wamebeba vitu vya maana, wamebeba vitu vya thamani, wamebeba vitu vya gari wazaliwa wa kwanza, na ndio maana adui amewashambulia, na ndio maana adui amewapiga. Leo hii tunawarejesha kwenye madhabahu ya Bwana ili Mungu ashughulike nao, ili Bwana awakamate, ili Yehova awatetee, ili yeye peke yake akaonekanie katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunakutaja we mzaliwa wa kwanza, e mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, sikia hili neno, hautaondoka hapo, hautaondoka hapo. Tunakuketisha hapo, tunakurejesha hapo, pamoja na vita yote. Mtazame Bwana hapo, tunakutazamisha macho yako na imani yako kwenye msalaba, na imani yako kwenye msalaba.
Mtazame Yesu na msalaba. Yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye tumaini lako, yeye ndiye kila kitu kwako. Ng'ang'ana na Mungu wako hapo, ebu kaa hapo kwa jina la Yesu. Tunakutenga na hizo madhabahu zingine, tunakutenga na hizo roho, tunakutenga na kila mamlaka, tunakutenga na kila uwezo, tunakutenga na kila nguvu, tunakurejesha mahali hapo katika jina la Yesu. Wengine wamekamatwa kwenye ibada za miungu za mizimu, tunakurejesha borika sakarapaka, huko sio kwako, rudi huku kwa jina la Yesu. Tunakurejesha, tunakurejesha, tunakurejesha. Na zile roho zilizokukamata, zile roho zilizokushambulia, tunazikemea ndani yako. Tunakemea roho ya ulevi, iwe ni ulevi wa pombe, iwe ni madawa ya kulevya, bangi na vingi vingine vyovyote, tunakung'oa huko, tunang'oa hiyo roho ya ulevi. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Ndiyo, ng'ang'ana. Tunashambulia zile roho zilizokamata wazaliwa wetu wa kwanza. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Tunang'oa hiyo roho ya ulevi kwa jina na kwa damu ya Yesu. Roho za uzinzi na uasherati tunazing'oa ndani yako kwa jina na kwa damu ya Yesu, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Kemea, pambana, ng'oa hiyo roho. Mzaliwa wako wa kwanza amebanwa kwenye hiyo kona, nenda mbele za Bwana, ng'oa, mtenge, mnasue kwenye hiyo mitego, mtoe kwenye hayo mashambulizi. Tunakutoa, tunakutenga, tunakutangazia kufunguliwa katika jina la Yesu. Kwenye hilo gereza lililokufunga na hizo roho mbaya na roho chafu, tunakung'oa huko. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Pambana, mtaje mzaliwa wako na mzaliwa wenu wa kwanza, mkomboe huko ndani, mkomboe huko ndani, mkomboe huko ndani. Hata kama tayari ameshazalia nyumbani, ameshazalisha nyumbani, mtenge na hiyo roho isiendelee. Tunaweka mpaka, tunavunja hizo roho, roho za mitala katika jina la Yesu. Kuachika kwenye ndoa, ninakukataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za kukata tamaa zilizokamata moyo wako, ewe mzaliwa wa kwanza, tunazing'oa ndani mwako. Umefika mahali umekata tamaa na umekatia tamaa hata nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Tunakutenga na hiyo roho, tunakutenga na hiyo nguvu, tunakutenga na hiyo madhabahu. Achia, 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 achia kwa damu na kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu. Roho za kukataa shule tunazing'oa ndani mwako. Toka, achia, toka, achia. Maendeleo mabaya shuleni tunang'oa hiyo roho. Makundi mabaya, mifumo yoyote inayoharibu future ya watoto wetu shule, tunaivunja na kuiharibu, tunaing'oa kwa jina la Yesu. Rika saka rapa kasaka, tunakomboa shule wanazosoma, tunakomboa vyuo wanavyosoma katika jina la Yesu. Tunatuma damu ya Yesu na moto, tunatuma damu ya Yesu na moto kila mahali penye ipite, iachilie uhuru wa mfumo wa elimu katika jina la Yesu. Penya pita, tunaachilia kiu na hamu ya kupenda shule. Rudi shule, e mzaliwa wa kwanza, rudi shule, e mzaliwa wa kwanza, kwa jina la Yesu. Hata kama ulifeli, tunaomba kwa jina la Yesu Mungu akupe hiyo kiu. Rudi risiti, rudi tena darasani kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Ng'ang'ana na Mungu wako, ng'ang'ana na Mungu wako. Roho za kujidharau na kudharauliwa tunazing'oa na kuziharibu. Inawezekana kwa sababu hukusoma kama wadogo zako, umejidharau. Uchumi wako hauko vizuri kama wadogo zako, wamekudharau, wamekutenga na kukubeza. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, na mwambie Mungu, nifungulie milango, nifanikishe na mimi kama mzaliwa wa kwanza. Lakini ng'oa kwanza hali ya kujidharau. Tunang'oa hiyo roho, tunang'oa hiyo roho, tunang'oa hiyo roho, tunang'oa hiyo roho. Iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako kwa damu ya Yesu. Ndiyo, roho za kiganga na kishirikina, wazaliwa wetu wa kwanza wengine wamehama, wamebobea na kuzamia huko. Roho za kiganga na kishirikina ninazing'oa na kuziharibu, ninazibomoa na kuziangamiza kwa damu na kwa jina la Yesu. Uganga, uchawi na ulozi juu yao ninaung'oa. Mikoba yoyote waliokabidhiwa ninaivunja na kuipasua. Vibuyu vya kiganga tunaharibu na kuteketeza. Achia kwa jina la Yesu. Iwe ni kwa urithi na kwa namna yoyote, tunavunja, tunaharibu, tunapasua hizo madhabahu zake. Achia mzaliwa wetu wa kwanza, achia mzaliwa wetu wa kwanza, achia mzaliwa wetu wa kwanza. Mawazo ya kiganga na kishirikina, nguvu zozote za kichawi tunazivunja na kuzipasua. Pasuka kwa jina la Yesu.
Yes, roho za madeni, wazaliwa wa kwanza wamebanwa kwenye madeni. Rika saka rapoko sika rapaka saka, tunawakomboa kutoka huko mahali ambako roho za madeni zimewakamata. Wamekuwa ni watu ambao wamekosa heshima na hadhi. Tunakomboa hiyo roho, tunawatenga na hiyo roho, tunavunja, wafanikishe kwenye kazi zao, walipe madeni, lakini wape hekima ya namna ya kukopa, wakope vitu ambavyo e Bwana rika siko ropoko saka rapaka. Tunakemea na kung'oa roho za madeni, zile roho za kutapanya mali, roho za kutumia mali vibaya, roho za kuharibu mali za familia. Tunang'oa na kuharibu hiyo roho, tunavunja na kuteketeza katika jina la Yesu. Roho za utapanyaji, roho za kusambaza mali, roho za kutumia mali vibaya kama mwana mpotevu, tunaing'oa kwa jina la Yesu, tunaing'oa kwa jina la Yesu. Ninapata shida wewe ambaye una mzaliwa wa kwanza alafu umeacha kuomba. Haya maombi ni very serious ambayo hupaswi kuacha. Endelea kuomba, usinyamaze, ng'ang'ana na Mungu wako. Liko jambo linafanyika, ndio muda wa kuomba, sio baadaye unasema mniombee. Tunataka uombe sasa. Muombee huyo mzaliwa wa kwanza. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, ng'ang'ana. Ni zamu ya kuomba, sio ya kunyamaza. Unaweza ukadhani nitaombea kesho. Nani ajuae kesho utakuwa wapi? Nani ajuae kwamba kesho utapata hiyo neema? Omba leo, achilia moyo wako, omba. Na ndio maana nimekuambia omba, maanisha kuwa serious na haya maombi. Tunang'oa hizo roho, tunang'oa roho za magomvi kwa wazaliwa wa kwanza, roho za kutokuelewana, roho za chuki, hasira na visasi katika jina la Yesu. Tunabomoa na kuharibu, tunabomoa na kuvunja, tunabomoa na kuteketeza kwa jina na kwa damu ya Yesu, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Wengine wamekuwa wanaabudu miungu na mizimu, wana madhabahu kabisa kwenye familia zao, au wengine wamejenga kabisa vibanda wanavyoabudu miungu mingine. Tunapasua hizo madhabahu, tunavunja hizo ibada, tunavunja hizo roho, tunateketeza hizo ngome kwa jina la Yesu. Mrejeshe mzaliwa wa kwanza kwenye nafasi, mrejeshe mzaliwa wa kwanza kwenye zamu yake, mrudishe, mpokonye, mpore kwenye mikono ya adui. Adui sio mali yake. Mlete kwenye madhabahu ya Bwana, mwachilie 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 kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana, ninamtoa kwenye madhabahu yako, ninamhamisha kutoka kwenye madhabahu nyingine, ninamleta kwenye madhabahu yako, ninamtaja kwenye madhabahu yako, ninamwapisha kwenye madhabahu yako, ninamtangaza kwenye madhabahu yako, ninamwachilia kwenye madhabahu yako. Omba tena, mwachilie hapo kwenye madhabahu ya Bwana kwa jina na kwa damu ya Yesu. Usijali udogo wa huyo mtoto, mwachilie kwenye madhabahu. Hata kama yuko tumboni bado hajazaliwa, mwambie ninakutoa kwenye madhabahu. Omba kama yuko mbele yako, usifanye mchezo na haya maombi. Kuna kitu yanafanya, lakini ukinyamaza, adui anajua nini maana ya kuomba, na ndio maana haruhusu uombe, haruhusu uendelee kuomba, anaruhusu uchoke na kukata tamaa. Ninang'oa hiyo roho katika jina la Yesu, ikuachie. Ninaachilia kiu na hamu ya kuomba katika jina la Yesu. Ajenda ya tatu, nilikwambia waraka wa pili wa Timotheo 2:7 anasema yafahamuni sana mambo haya, nitawapa akili katika mambo yenu yote. Zaburi 119:99 anasema nina akili kuliko wakufunzi, nina ufahamu kuliko wazee. Kumbukumbu 28:13 anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Ombea ufahamu wa mzaliwa wako. Usikate hayo maombi, usikate hayo maombi. Ombea ufahamu wa mzaliwa wako wa kwanza, ombea uelewa. Baba, tunawaleta wazaliwa wetu wa kwanza kwenye madhabahu yako. Adui ameshambulia ufahamu na uelewa wao. Adui ameshambulia maamuzi na misimamo yao. Adui ameshambulia mtazamo na maono yao. Amevuruga kila kitu kwenye maisha yao. Hawajielewi kwa kiwango tulichotegemea. Wamefika mahali wamehamishwa, wanawaza tofauti na vile tulivyotegemea. Wazazi hawana mategemeo tena na wazaliwa wa kwanza. Saa hii tunawaleta kwenye madhabahu yako. Bwana, umeahidi ya kwamba utatupa akili katika mambo yote. Tunarejesha akili, tunarejesha ufahamu, tunarejesha nafasi zao. Wakiborika saka rapaka saka, uliyeahidi kuwa na ufahamu kuliko wazee, achilia ndani ya wazaliwa wetu wa kwanza. Uliyeahidi ya kwamba utawafanya kuwa vichwa wala sio mikia, Bwana jidhihirishe kwa wazaliwa wetu wa kwanza. Tunaachilia hiyo neema, tunawatenga na roho za bumbuazi, roboko saka rapaka saka riko sika rapaka saka, paralizimu yoyote kwenye ufahamu, hali yoyote ile ambayo imeshambulia Ufahamu wao tunaiamuru kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wao, achia akili zao, achia misimamo yao, achia mtazamo wao, achia maono yao, achia malengo yao. Tunakupinga e mwovu adui shetani. Mashambulizi yoyote ulioachilia kwa wazaliwa wetu wa kwanza tunakutenga nayo katika jina la Yesu. Hawa ni viongozi, hawa ni washauri, hawa wamebeba mioyo ya wazazi, hawa ni lango, hawa ni msingi wa familia. Tunawaleta kwenye madhabahu yako Baba. Baba, onekana, dhihirika kwa viwango vya kimbingu. Tunawataja, tunawasema, tunawachilia kwenye madhabahu yako. Yehova, shughulika na uelewa wao. Yehova, shughulika na ufahamu wao. Yehova, shughulika na akili zao. Yehova, shughulika na mitazamo yao. Yehova, shughulika na hisia zao. Yehova, shughulika na kila wanachokifanya. Hatutamani adui acheze na ufahamu wao, wafike mahali washindwe kusimamia nafasi zao. Nasi kama kuna adui amecheza, amepora huo ufahamu, inawezekana ulinyolewa nywele ukaporika saka rapa kasaka, ukaota ndoto umenyolewa nywele zako. Tunarejesha kila kilichofanyika. Inawezekana ni nywele zako za kwanza zilipelekwa kwenye madhabahu zingine. Tunatuma damu ya Yesu na moto mahali ilikopelekwa hizo nywele, mahali walikopeleka hizo nywele, tunarejesha kwa jina la Yesu, tunarejesha kwa damu ya Yesu, tunarejesha kwa jina la Yesu. Tunachodai ufahamu, ndio ufahamu, ndio ufahamu, ndio ufahamu na uelewa katika jina la Yesu. Achilia mawazo mapya, achilia ubunifu, achilia kujielewa, achilia kujitambua, achilia kujithamini, achilia kusimamia nafasi zao. Na hawawezi wakawa viongozi wema kama hawana uelewa wa kutosha. Hawawezi wakashauri vizuri kama hawana maamuzi sahihi. Hawawezi wakasimamia mali za familia kama hawana misimamo ya kutosha. Baba, tunaomba neema yako, uweza wako wa kimbingu penye upite, jidhihirishe mwenyewe, onekana, rejesha ufahamu kwa wazaliwa wetu wa kwanza. Haujawahi kushindwa. Ni Mungu uliopo, ni Mungu unayetawala na kumiliki na kutawala. Endelea kuomba, endelea kuomba mama, na endelea kuomba bila kujali mtoto wako ameharibikaje, ameharibiwa kwa namna gani, amejiunga kwenye tabia chafu na mbaya zingine ambazo hazifai kuzisema hata hewani. Omba, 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 mkomboe kutoka huko. Amejiunga kwenye mahusiano ya jinsia moja, omba, ng'ang'ana, taja, sema, omba, kemea hiyo roho. Kwa Mungu inawezekana, inawezekana. Amejiunga kwenye vikundi vya watu wanaotumia madawa ya kulevya. Usiseme huyu ameshindikana. Ni muda wa kumkomboa, ni muda wa kumtenga na hizo roho, ni muda wa kumsema na kumtaja, ni muda wa kumrejesha kwenye madhabahu. Jehova rapa kasika rapori kasaka rapa ropo kosika rapa kasaka. Tunawataja, tunawabeba, tunawakokota kutoka waliko, tunawarejesha kwenye madhabahu yako. Ajenda ya nne, ombea afya yao, ombea afya zao. Mzaliwa wako wa kwanza afya yake ikoje? Hata kama yuko salama leo, kumbuka yako magonjwa ya urithi. Inawezekana yeye ndiye mlengwa, yeye ndiye the target, yeye ndiye anayefuata, yeye ndiye the next katika hilo. Tunawaleta wazaliwa wetu wa kwanza kwenye madhabahu yako. Tunawataja wazaliwa wetu wa kwanza kwenye madhabahu yako. Tunaleta afya zao. Wako wengine ni wagonjwa wa muda mrefu Jehova. Wako wengine wamekamatwa kwenye kila kona ya udhaifu kwenye mili yao, maumivu na shida ya magonjwa ya aina zozote. Tunayataja madhaifu na maumivu hayo. Tunayataja magonjwa na kila chochote kwenye mili hii katika jina la Yesu. Yawe ni magonjwa ya urithi yaliyoachiliwa kwenye afya zao katika jina la Yesu. Tunasimama kama watumishi wako wa zamu katika damu ya Yesu. Tunang'oa hayo magonjwa ya urithi, tunayang'oa hayo magonjwa ya urithi. Toka, achia, ng'ang'ana. Angalia huo ugonjwa wa urithi, usiufanyie mzaha nao, usije ukadhani umeisha. Kemea, vunja, teketeza, haribu, bomoa, pasua kwa jina la Yesu. Hatutamani kufia kwenye magonjwa ya urithi. Wewe umesema kwa kupigwa kwako sisi tulikwisha kuponywa, tulikwisha kupokea uponyaji. Ile damu yako iliyomwagika mgongoni, kwa kupigwa kwako mijeredi. Baba, ninachukua tone la damu hiyo, ninanyunyiza kwenye ukoo huu, ninanyunyiza kwenye familia hii, ninanyunyiza kwa wazaliwa wetu wa kwanza, kuong'oa kila roho za magonjwa ya urithi katika jina la Yesu.
Magonjwa ya kuambukiza yamemaliza wazaliwa wetu wa kwanza. Tuliona kama vile ameambukizwa ugonjwa, kumbe adui anawinda ile potential alionayo mzaliwa wa kwanza. Tunakemea, tunang'oa, tunaharibu. No matter madaktari na dunia inasemaje juu ya ugonjwa alionao, tunataja damu ya Yesu na moto, tunataja jina la Yesu na moto, tunataja damu ya Yesu na moto, tunataja jina la Yesu na moto. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Yale magonjwa ya hali tunayakemea na kuyaharibu katika jina la Yesu. Achia wazaliwa wetu wa kwanza. Tunatangaza kuponywa, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kutendewa, tunatangaza kuvushwa, tunatangaza kubori kasakarapa kasakarapa ropoko sikarapa kasakarapa. Tunajenga ukuta wa damu ya mwana kondoo ukasimame katikati ya huyu mzaliwa wa kwanza na magonjwa yoyote ya urithi yanayofuatilia familia hata familia, tunafuta, tunaharibu, tunateketeza, tunabomoa na kuvunja katika jina la Yesu. Hata yale mapepo na nguvu za kiganga, nguvu za kishirikina zinazowafuatilia watoto wetu, tunaweka ulinzi wa kwenye afya zao kuwe salama. Roho za mauti na ajali, toka! Kumekuwa na ajali zinazofanana, lakini ukifuatilia ni wazaliwa wa kwanza. Tunazivunja, tunabomoa, tunapasua hizo madhabahu zinazowinda wazaliwa wetu wa kwanza, popote pale zilipo, popote pale zilipo, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Iwe ni barabarani, iwe ni kwenye maeneo yoyote, iwe ni kwenye maji, iwe ni angani, tunatuma damu ya Yesu na moto ikakomboe madhabahu zozote zilizolenga kunyonya damu za wazaliwa wetu wa kwanza na kusababisha mauti. Tunazivunja na kuziharibu. Tunawaficha wazaliwa wetu wa kwanza kwenye madhabahu yao. Usiogope daktari amesema kuna ugonjwa gani. Leo tumekata rufaa kwa Mungu. Tarajia jambo kutokea kwenye maisha ya mzaliwa wako wa kwanza, kwenye afya yake. Tarajia jambo, yes, tarajia jambo. Ajenda yetu ya tano. Ajenda yetu ya tano, ombea mzaliwa wa kwanza asimame kwenye nafasi yake kuwa lango, kiongozi, mshauri, mrithi wa kweli kwenye familia. Nakumbuka kama ufahamu wake haujakaa vizuri, hawezi akawa kiongozi mzuri. Na ndio maana ile ajenda tumetangulia. Tunachotamani tusiwe na wazaliwa wa kwanza jina. Tunataka wazaliwa wa kwanza waliobeba maana ya mzaliwa wa kwanza. Kama mzazi unaangalia, unaona kabisa huyu mzaliwa wangu wa kwanza sina matumaini, sioni chochote, sioni kwamba anaweza akasimama vizuri kwenye nafasi ya mzaliwa wa kwanza kama lango la Mungu, kama kiongozi wa wenzake, kama mshauri wa kwangu, kama mrithi wa mali zetu, kama msaada kwa wenzake, kama mwendeleza maono, kama kielelezo. Huoni hizo dalili? Mwambie Yesu, mchana wa leo. Mwambie mchana wa leo, ninamleta huyu mzaliwa wa kwanza. Sijaona matumaini, sijaona dalili ya yeye kubeba hayo mambo, sioni hayo, hizo sifa na yale mambo 12 tuliyoyataja, sioni kwa mzaliwa wangu wa kwanza. Sasa wengine bahati nzuri wameandika, andika, shika yale mambo 12 tuliyokuwa tumeyasema. Kama ni kwenye daftari, fungua hilo daftari lako pale tulipoandika sifa 12, bandika mkono wako juu yake. Baba, katika jina la Yesu. Ndio. Baba, katika jina la Yesu. Ndio. Baba, katika jina la Yesu. Kuna mtu ulipobandika umesikia ndani yako mzigo kuomba kwa machozi. Omba. Kuna kitu Mungu ameachilia ndani yako. Kuna jambo Mungu ameachilia ndani yako ili kumvusha huyo mzaliwa wa kwanza, ili kumsogeza kwenye hatua nyingine. Baba, katika jina la Yesu. Ndio. Baba, katika jina la Yesu. Tumeangalia kwa uchache haya mambo 12 kama sifa za mzaliwa wa kwanza. Sizioni hizi sifa kwa mzaliwa wetu wa kwanza. Sizioni hizi sifa kwa mzaliwa wangu wa kwanza. Baba, ninalitaja jina lako. Baba, ninalitaja jina lako na damu yako sahihi. Bwana, haya yote yaliyokosekana ninayarejesha kwa mzaliwa wangu wa kwanza. Ndivyo ulivyomkusudia. Adui ameshambulia, ameachilia mapoza na roho mbaya juu ya mzaliwa wa kwanza, nami ninamtaja sasa kwenye madhabahu yako. Ninamfanya awe ni lango la Mungu, ninamfanya awe ni kiongozi bora, ninamwachilia awe ni mshauri wa wenzake, ninamwachilia awe ni mrithi wa mali.
Mali za familia ninamwachilia kwako, awe msaada kwa wadogo zake, awe ni mwelekezaji kwa wenzake, awe kielelezo kwenye maisha yake. Ninamtenga na zile roho zingine, roho chafu zilizoharibu hiyo nafasi yake, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninamwachilia kwenye madhabahu yako, ninalitaja jina lako na uweza wako, mahali popote pale alipo, mahali popote pale alipo, bila kujali mkoa aliyoko, bila kujali nchi aliyoko, taja tu damu ya Yesu, mwambie Bwana, ninamrejesha, ninamwachilia kwenye madhabahu yako kile tulichotarajia, kile tulichotumainia, kile kilichotajwa kwenye mambo 12 tunakibandika kwenye maisha yake, kwenye moyo wa kwake. Baba, ukaonekane ukifanya, ukitenda, jidhihirishe, jitukuze mwenyewe. Tunatamani tukuone e Bwana, jidhihirishe kwa viwango vya kimbingu, ukaonekane ukifanya. Nyamazisha kila kilicho kibaya, achilia kile kilicho cha kwako. Tunatamani kwenye haya 12 yaonekane kwa mzaliwa wa kwanza, yaonekane kwa dada mzaliwa wa kwanza, yaonekane kwa kaka mzaliwa wa kwanza, yadhihirike, yawe dhahiri, yawe ni maisha ya kwake, iwe ni sehemu yake ya maisha. Kuna mambo yamkini hajui. Bwana, tunamleta kwenye madhabahu yako inayojua haya yote. Madamu ni madhabahu hii imetutajia haya, Bwana, tunayashikamanisha na moyo wake, tunayagongelea kwenye moyo wake, yasipate nafasi ya kupotea wala yasivurugike kwenye moyo wake, iwe ni sehemu ya maisha yake, naye ione hiyo neema na huo uweza. Korikasakarapa kasakarapa rikasakarapo rikasaka rikasakarapa kasakarapa rikasakarapa kasaka. E mzaliwa wa kwanza, wewe ni lango la Mungu. E mzaliwa wa kwanza, wewe ni kiongozi bora. E mzaliwa wa kwanza, wewe ni mshauri tena wa kuaminika. E mzaliwa wa kwanza, wewe ni mrithi wa kweli. E mzaliwa wa kwanza, wewe ni msaidizi, msaada kwa wadogo zako. E mzaliwa wa kwanza, wewe ni mwendelezaji wa maono. E mzaliwa wa kwanza, wewe ni kielelezo. Hizo ndizo sifa zako, hayo ndiyo maisha yako, hiyo ndiyo sehemu ya maisha yako. Utaishi huko, tunakuombea ukae huko, tunakurejesha ukae hapo na tunakuketisha hapo, na neema na mkono wa Mungu uwe juu yako. Bwana kakusaidia na kukuvusha kwenye hiyo kona. Yes. Jambo la sita. Oh yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Jambo la sita. Nimekuambia usikate hayo maombi, endelea kuomba. Usikate hayo maombi, endelea kuomba. Ombea mzaliwa wa kwanza kuwa kuhani wa familia. Tunatamani mzaliwa wa kwanza awe ni chanzo cha ibada za kifamilia, muhamasishaji, mtengenezaji, muonaji maono ya kuwa na ibada za familia. Tunatamani kuwa na ibada za shukurani za pamoja kama wanafamilia, kutoka kwenye mawazo ya mzaliwa wa kwanza, ibada za pamoja, lakini pia ibada za familia kwa familia, semina za familia, mikesha ya familia haiko. Tunatamani hii irejeshe. Hawezi akatamka kama asipokuwa kuhani wa familia. Na ndio maana Kristo Yesu aliye mtangulizi wetu ni kuhani kwa mfano wa Melkizedeki akaa milele. Na sisi tunatamani wazaliwa wetu wa kwanza wawe makuhani kwenye familia zetu. Wawe ni viongozi wanaohamasisha, wanaofundisha, wanaosisitiza, wanaoongelea ibada za Mungu, sio ibada za miungu, ambao tukipita kwenye changamoto za kifamilia wanatushikamanisha na maombi, wanatuelekeza kwenye maombi. Wakati mwingine tunaita watumishi kwenye semina za familia ndani ya familia zetu, kutoka kwenye maono na mawazo ya mzaliwa wa kwanza. Haiji automatically, lazima tumwombee. Mtaje mzaliwa huyo wa kwanza, msogeze kwenye madhabahu ya Bwana. Na wengine walikuwa wazaliwa wa kwanza wazuri waliokuwa wanamwabudu na kumtegemea Bwana, wameharibika, wamerudi nyuma, wamejiunga na miungu mingine, wanategemea nguvu za kiganga, kichawi na kishirikina. Tunamwambia Bwana, hapana, hawakuzaliwa kwa ajili ya huko. Hawa ni kwa ajili ya kutumika kwenye madhabahu ya Mungu Jehova. Huku ndiko tunakowarudisha, huku ndiko tunakowataja, huku ndiko tunakowashikilia, huku ndiko tunakoachilia. Hatutamani tu wawe makuhani, tunatamani wamjue Kristo, waokoke. Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawawezi wakafanya haya wasipokuwa na Yesu Mwokozi, na ndio maana tunawaombea waokoke. Kama bado hawajaokoka, ombea neema ya wokovu kwao, ombea neema ya wokovu kwao. Taja jina lake, shikamanisha na msalaba, taja jina lake tena, shikilia kwenye msalaba, taja majina yao, shikilia kwenye msalaba, mwambie Yesu, kama ulikufa kwa ajili yetu wote ulimwenguni bila kujali Dini na imani zetu. Baba, ninamleta huyu mzaliwa wa kwanza kwenye msalaba wa kwako. Sitamani tu roho mbaya zimwachie, ninatamani akujue wewe, aokoke akujue wewe, aokoke akujue wewe, aokoke akujue wewe, aokoke akujue wewe. Inua neema ya maokovu kwenye maisha yake, achilia hii neema ya wokovu kwa ajili yake. Ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hiyo neema. Jehova, inua watu. E Bwana, nipe ujasiri wa kumshuhudia habari za wokovu na neema yake katika jina la Yesu. Misimamo yoyote, kiburi chochote na tabia zozote, roho zozote zilizomkamata tunazing'oa kwake kwa jina la Yesu. Tunatangaza neema ya wokovu kwa wazaliwa wetu wa kwanza. Tunatabiri neema ya wokovu kwa wazaliwa wetu wa kwanza. Yesu akujue wewe. Bwana, ulikuja kwa ajili yao, na kama wewe ni mtangulizi wetu Kristo, ni mtangulizi hata wa wazaliwa wa kwanza. Wako hao ambao Bwana ulikufa kwa ajili yao, hatutamani waifie dhambi. Rika saka rapa kasaka rapa. Oh Baba, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Tumekuwa na wazaliwa wa kwanza wanaotegemea hilizi na nguvu za giza, nguvu za ushirikina na uganga. Tumekuwa na wazaliwa wa kwanza waliopotea na kupotoka, wamegeukia upande wa miungu mingine. Mchana wa leo tunawataja na kuwaleta kwenye madhabahu yako, tunawageuzia kwenye madhabahu yako Yesu. Tunatamani warudi kwako, wakujue wewe, wakujue wewe Kristo na Yesu sikarapa, wakujue Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunawafanya kuwa madhabahu, waachilie ndani yao chemichemi za ibada za familia, waone wivu, wajisikie mzigo, wajisikie vibaya kunapokuwa hakuna ibada za pamoja. Mioyo yao irejeshwe, ikae sawa kwenye nafasi zao na kuwa makuhani kwenye ngazi ya familia. Yes, ndiyo Bwana, ndiyo Jehova. Tunatamani wazaliwa wetu wa kwanza wawe viongozi kwenye masuala ya imani kwa Mungu Jehova, wawe waelekezaji na washauri na wahamasishaji, wawe ni wale wanaolibebea hilo jambo bango kwa habari za ibada kwa Mungu Jehova. Ibada za familia zifanyike, zisifanyike kwa desturi na kwa kawaida. Tunatamani ibada zenye nguvu, wanafamilia kupenda ibada, kuwa na ibada na kuzipenda, zitoke kwenye uhamasishaji wa wazaliwa wetu wa kwanza. Yesu, achilia huo moyo, achilia huo moyo. Ndiyo Bwana. Ajenda ya saba, tunaombea mzaliwa wa kwanza Yakobo, maana yake mzaliwa wa haki. Wako wale ambao si wazaliwa wa kwanza kibiolojia, lakini wamebeba uzaliwa wa kwanza wa haki, na umejikuta unawajibika kubeba majukumu mengi kuliko mzaliwa wa kwanza. Umejikuta unafanya vitu vingi kuliko mzaliwa wa kwanza, na saa nyingine unalalamika ya kwamba mbona ni mimi, mbona kaka ama dada yupo. Na wengine mliambiwa kabisa na wazazi wenu walipokuwa wanafariki, wakikwambia wewe utawatunza wadogo zako, maana yake walikuachilia hiyo haki ya uzaliwa wa kwanza. Tunatamani kuwaombea kina Yakobo, wako wengi lakini wamechoka, wameona hawawezi, wamekata tamaa, wanalalamika na kunung'unika, wamefika mahali nafsi zimeinama. Tunatamani kuwainua tena. Wanasema mbona mimi nimekuwa ni mimi tu, mbona wengine hawafanyi, mbona baba humpigi simu fulani, mbona wengine huwaombi hela kwa ajili ya matibabu. Nikuulize swali, kwa nini wamekupigia wewe? Kwani wao hawawaoni? Na ndio maana ni muhimu sana ukiona Mungu amekupaka mafuta kwenye hilo eneo, jiombee. Na mimi natamani niwaombee kama kina Yakobo mpo, weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta kina Yakobo ambao ni wazaliwa wa kwanza wa haki, ninawaachilia kwenye madhabahu yako. Wamejikuta wanabeba majukumu, wanawajibika kama wao ndo wazaliwa wa kwanza, lakini wazaliwa wa kwanza wapo hawashughuliki wala kuwajibika. Mungu, tusipowaombea hawa, kuna mambo yatakwama, na hawa tunawaleta kwenye madhabahu yako, tunawaleta kwenye madhabahu yako. Wape neema ya kutumika kwenye nafasi zao kama kina Yakobo, kwenye nafasi zao kama kina Yakobo, katika jina La Yesu, tunaachilia hiyo neema, tunaachilia huo uweza, tunaachilia hiyo nguvu, tunaachilia hiyo mamlaka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunang'oa roho ya malalamiko na manunguniko, tunawafanya wafanye hiyo nafasi kwa moyo. Tunakemea roho za kukata tamaa na nafsi kuinama. Tunaachilia baraka kwenye maisha ya kwao, uwafanikishe katika kila wanalolifanya, ili wasitindikiwe katika kutoa misaada, kusapoti, kuyafanya mambo yaende, kusomesha, kutafutia ajira wadogo zao, ama yamkini wengine hata kaka zao. Wape hiyo neema, wape hiyo nguvu, achilia huo upako, achilia huo uweza kwa jina la Yesu. Mioyo yao ikakae na kutulia, irudi mezani na nywani mpako, na neema yako ya kimbingu ikadhihirike, na ijulikane ya kwamba upo na kwamba unaweza kufanya na haujawahi kushindwa, na kwamba umewapa hiyo neema si kwa sababu wao ni bora sana, ni kwa sababu Bwana umeona utayari wao. Utayari wao usivurugwe, usiharibiwe kwa namna yoyote, ukamatwe na kushikiliwa na wewe kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Wewe ambaye unajua ni mzaliwa wa kwanza wa haki Yakobo, inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unitie nguvu kusimamia vema nafasi hii ulionipa, nafasi hii ulionipa, nisisikie kuchoka, kukata tamaa, kulalamika na kunungunika na kuona kama nimeonewa. Nipe kufanya kwa moyo, nipe kufanya kwa moyo, nipe kufanya kwa moyo bila kuchoka. Roho za kuchoka ndani yangu ninazing'oa kwa jina la Yesu, ninaziharibu kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia moyo wangu, achia kila kona, nisaidie e Baba, katika jina la Yesu ninaomba nikiamini na kupokea. Na wacha Mungu ahusike na hiyo nafasi yako kama Yakobo wa familia, akufanikishe kufanya kila unalopaswa kulifanya kwa unyenyekevu, kwa kumaanisha na kwa kupenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ajenda ya 8. Oh, libarikiwe jina la Yesu. Nina hakika bado tuko pamoja. Sitegemei kwamba mtu anapiga miayo sasa hivi. Sio muda wa kupiga miayo wala kusinzia. Ni muda wa kuomba. Sio muda wa kuanza kusikilizia nini. Omba. Ajenda ya 8, ombea wazazi na walezi. Wazazi na walezi ambao hawa watoto wanapitia. Inawezekana wewe leo ni mzazi ama ni mlezi, ama ni mzazi na mlezi mtarajiwa. Tunahitaji kuomba kwa ajili yako. Tunachotamani Mungu aachilie kujenga msingi sahihi kwa wazaliwa wa kwanza. Mungu akupe neema, usiogope wala kukwepa majukumu. Fika mahali Mungu akupe ujasiri wa kufanya. Kubali kula gharama, ikiwezekana kubali gharama za uwekezaji kwa wazaliwa wako wa kwanza. Panapotakiwa kusema waseme, panapotakiwa kuwashauri washauri, panapotakiwa kuwatia moyo watie moyo, panapotakiwa kukemea kemea, panapotakiwa kufundisha fundisha, panapotakiwa kuelekeza elekeza. Tunatamani kuombea wazazi na walezi waliobeba dhamana ya kujenga msingi kwa wazaliwa wa kwanza. Mahali hapa misingi ikikosea, kila kitu huharibika. Mahali hapa pakikosewa, hakuna kinachoweza kuchanua. Mahali hapa pakikosewa, kila kitakachoendelea baadaye kitakuwa kimekosewa. Na ndio maana ni muhimu, hata kama kuna familia zimekosea kuweka misingi, tunatamani mchana wa leo hiyo misingi irejeshwe, hiyo misingi ijengwe, hiyo misingi ikatengenezwe. Hata kama hawajui, Jehova Roho Mtakatifu unaweza kuachilia hayo maono na mawazo ndani yao, hata kupitia somo hili na kwa namna nyingine na kwa nyongeza, katika jina la Yesu. Tunawataja wazazi wote, tunawaleta walezi wote. Wewe unajua ni mlezi na mzazi ambaye umebeba dhamana ya mzaliwa wa kwanza, ng'ang'ana kwenye maombi haya, mwambie Bwana nisaidie, nimefika mahali nimefanya chini ya kiwango, nimefanya kwa ulegevu, sikufanya kwa kumaanisha, sikufanya kwa namna iliyonipasa, sikufanya kwa viwango ulivyotamani. Rehemu, samehe, fungua ukurasa mpya e Bwana, pandikiza kile unachotamani kiweze kufanyika kwa mzaliwa wa kwanza. Ninang'oa roho ya kujihurumia, ropo kosaka rapa kasaka, upendo wa kupitiliza, upendo wa upendeleo na kila chochote kilicho kinyume na kusudi lako ninaking'oa ndani mwangu. Ninarejesha nafasi ya mzazi kwa mzaliwa wa kwanza, nafasi ya mlezi kwa mzaliwa wa kwanza. Achilia maono mapya, achilia mafuta mapya, achilia nguvu mpya, achilia upako mpya, achilia neema mpya, achilia mamlaka mpya kwa Damu na kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu. Mungu, nifundishe kwa Roho wako Mtakatifu, kwani umesema nitakufundisha, nitakuelekeza, jicho langu likikutazama. Tunatarajia kufundishwa na wewe. Achilia hayo mafundisho ya kimbingu juu ya mzaliwa wa kwanza. Tunajua yako mengi zaidi ya haya tuliyojifunza. Yaachilie, yawekeze, yamimine, yaachilie kwa hawa wazazi na hawa walezi katika jina la Yesu. Roho ya woga, roho ya hofu na mashaka, ropo kosaka rapa kasaka, roho ya kuona hawezi, roho ya kuogopa mtoto atanionaje, tunaing'oa kwa jina la Yesu, tunaing'oa kwa jina la Yesu, tunaing'oa kwa jina la Yesu. Achilia roho ya ujasiri, achilia roho ya kujiamini, achilia roho ya uthubutu, achilia roho ya kuanza. Mwacha Bwana afanye kwa jina na kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, asante kwa huo upako. Kuna nyakati watahitaji kuwaombea, achilia mzigo wa maombi kwa wazazi na walezi. Kuna wakati watahitaji kuwafundisha, achilia namna ya kuweza kufuatilia haya masomo kwenye vitabu na mahali kwingine, ili wajue cha kufanya kwa wazaliwa wa kwanza. Kuna wakati watahitaji kuwatia moyo, achilia maneno ya faraja juu ya wazaliwa wao wa kwanza, ili waweze kutiwa moyo watakapotiwa moyo. Mahali pa kukemea na kukaripia bila huruma, lakini kwa hekima na kwa upendo. Usije ukakemea na kukana nani unakaharibu kila kitu. Tunatamani kwa upendo na kwa hekima, lakini ajue ya kwamba kuna mahali hajafanya sawa. Ajenda yetu ya tisa. Ajenda yetu ya tisa. Ombea taasisi pamoja na serikali. Tunaposema taasisi tunazungumzia habari za makanisa, taasisi zile NGO zinazoshughulika na masuala ya watoto na zinazoshughulika na majukumu mbalimbali na wizara husika. Tunatamani kuwe na jicho la kipekee kwa wazaliwa wa kwanza. Unaweza ukasema inawezekanaje? Wewe omba. Mungu haangalii akili ya kuwezekana kwako afanye. Anachoangalia ni imani ya kwako. Mwambie Mungu, tunatamani wazaliwa wa kwanza watazamwe kwa jicho la tofauti. Kama tumekuwa na semina za wajane, semina za yatima, semina za wababa, semina za wamama, semina za vijana, tunahitaji semina za wazaliwa wa kwanza. Wakae wazaliwa wa kwanza wenyewe wajue ya wapasayo. Tunatamani hivyo vitu. Unajua kuna wakati hatuna watu ambao wanaweza wakatusemea juu ya mzaliwa wa kwanza. Tunatamani uwekezaji wa kutosha kwa wazaliwa wa kwanza ili wao watakapokuwa wanaendelea wawe na kitu ambacho wanaweza wakasema kwa wazaliwa wa kwanza wenzao wakaelewa. Hatuna hiyo kitu. Hatuna watu wanaoweza kusimama wakasema kitu. Hatuna mahali ambapo wazaliwa wa kwanza wanaweza wakaenda wakasema mimi ni mzaliwa wa kwanza, nimekwama, ninahitaji kusaidiwa. Hatuna hivyo vitengo, hatuna hizo taasisi. Na wakati huo tumeona namna ambavyo wazaliwa wa kwanza wamebeba potential kwenye maisha ya kwao. Wamepigwa wakapigikwa, wamepigika. Hatuoni wakivuka. Sikiliza, kama mzaliwa wa kwanza angewekezwa kiasi cha kutosha vinavyompaswa, angesaidiwa na kukaa sawa, ninakwambia tungepata wazaliwa wa kwanza wanaoweza kusimamia familia hata baada ya baba na mama kuondoka. Yako wapi haya maono kwenye taasisi zetu? Tunatamani tuyaone ili wazaliwa wa kwanza wafike mahali wasimame. Na ninakwambia wazaliwa wa kwanza wakisimama vizuri, hata ikitokea baba na mama wameondoka, hawa wadogo hawatajisikia yatima, wanajua wana kiongozi anayeweza kusimamia mambo yakaenda. Familia nyingi zinadhulumiwa mali zao kwa sababu wazaliwa wa kwanza hawajaandaliwa, hawakutengenezewa haya mazingira. Kama tunatamani tuone mzaliwa wa kwanza akisimama kwenye nafasi na akifanya mambo yakienda, yakisimamiwa na yakienda, wacha tuombe kwa ajili yao. Bwana Yesu, tunawataja wazaliwa wa kwanza kupitia taasisi zetu, kupitia serikali yetu. Tunatamani Mungu liweko jambo, iweko michakato, yaweko mawazo, ijengwe misingi sahihi kwa ajili ya wazaliwa wetu wa kwanza. Ziwepo sapoti zinazowasaidia, ziwepo semina, ziwepo warsha za wazaliwa wetu wa kwanza, viwepo vitengo vinavyoweza kuachilia hii elimu, kuachilia kitu kwa ajili ya wazaliwa wetu wa kwanza, ili kurejesha hii nafasi iheshimiwe, itumikiwe, itunzwe, isimamiwe kwa viwango vilivyo sahihi. Saa zingine imetolewa misaada kwa ajili ya yatima, imeliwa na watu wengine kwa sababu wazaliwa wa kwanza hawajatengenezewa mazingira.
Mali za baba anapokuwa ametangulia na mama mjane zinafika mahali zinaharibiwa kwa sababu hawajatengenezewa mazingira. Baba, tunatamani ijengwe misingi ya kiwango cha kitaifa, ya kiwango cha kikanisa, ya kiwango cha kifamilia, itakayosaidia hawa watoto waelewe, wajue nini cha kufanya, hata kama sio wao pase, lakini iwepo mahali ambapo mzaliwa wa kwanza anaweza akaenda akajua nini cha kufanya kama mzaliwa wa kwanza, akaelezwa ABC, akafundishwa vitu vya msingi, mambo ambayo hayajapatikana bado. Tunatamani Jehova, onekana, dhihirika, thibitika kwa namna ambavyo tunaweza tukakuona katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Nitasikoporika sakarapa, ni kona iliyosahaulika, iliyoachwa na imeharibu na imeathiri familia nyingi. Tunatamani Yesu tukuone. Achilia haya maono kwa watumishi wetu ambao Mungu anasimamia hizo ngazi, wajue ya wapasayo. Panda hii mbegu, panda haya maono, panda haya mawazo, panda hiki kitu katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ndani yangu ninasikia kuombea mzaliwa wa kwanza wa ukoo, mzaliwa wa kwanza wa ukoo. Na huku nako yamevurugika mambo mengi sana. Hawa nao wamefanya mambo mengine yamevuruga koo. Hawa nao wamepandikiza vitu vingi. Unajua, kwenye kila ukoo kuna kiongozi ambaye anategemewa, ambaye ndiye mbeba maamuzi, mbeba maendeleo, mbeba mipango. Hawa nao wasipoombewa wanaweza wakakamata ukoo mzima, ukajikuta unaabudu miungu mingine hata kama si kwa kupenda. Baba, tunawataja wazaliwa wa kwanza wa ukoo. Wengine wanaosikiliza ndio hao wazaliwa wa kwanza wa ukoo wanaotegemewa kwenye ukoo kufanya maamuzi ya ibada gani ziweze kufanyika, ya ukoo upi waweze kushirikiana nao, ya mahali gani pa kuweza kufanya mazishi kwa wale waliotutangulia, ya namna gani wanaweza wakafanya ili mambo yaweze kwenda, namna gani ya vikao vya aina gani viweze kufanyika. Tunawataja kwenye madhabahu yako, tunawaleta kwenye madhabahu yako. Wengine wamekamatwa kwenye miungu mingine, wamekamatwa upande mwingine, tunawarejesha kwenye madhabahu yako Baba. Hawa ndio wanaoweza kuweka misimamo, wakatupeleka kwenye misimamo tofauti na kila ambacho imani zetu zinasema, na wenyewe tunawashikilia kwenye madhabahu yako, tunawataja kwenye madhabahu yako. Ile neema yako ya kimbingu ipenye, ipite, iachilie cha kwako, iachilie kusudi la kwako katika jina la Yesu na damu ya Yesu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Mashambulizi yoyote ya kipepo, ya kijini, nguvu zozote, mizimu ya kifamilia, tunawatenga nao katika jina la Yesu. Wengine ni kweli borika sikarapa kasakarapa, wametutaja kwenye madhabahu hizo, wametutaja kwenye mizimu na miungu hiyo, wameendelea kusimamia hiyo miungu, wameendelea hizo mila za miungu na mizimu. Tunawatengua huko, tunawataja kwenye madhabahu yako, tunayataja majina yao, wakujue Kristo, wakaokoke, wakakujue e Bwana. Tunataja na kutabiri neema ya wokovu kwako katika jina la Yesu. Tunawatenga kwenye mizimu, tunawatenga kwenye hizo madhabahu, tunawatenga kwenye hizo roho, tunawatenga kwenye hizo mamlaka kwa jina na kwa damu ya Yesu, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Jehova, ukaonekane ukifanya na ukatenda katika jina la Yesu. Tunakuamini wewe ni Mungu mwaminifu. Amen. Sasa kama umejiandaa kutuma sadaka yako kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kumkomboa mzaliwa wako wa kwanza, baada ya maombi haya, inua mikono yako juu. Wale wanaojiandaa kutuma sadaka zao, ulikwisha kutuma sadaka yako, nyosha mikono yako, kwa sababu umekwisha kufanya. Ukijisikia kufanya tena, wala si vibaya wala si dhambi, kwa sababu haina ukomo na hatujapewa kiwango, lakini ni kila ambacho najua kimebeba hadhi na thamani ya mzaliwa wa kwanza. Inua mikono yako mahali ulipo. Tunataka tuiombee hiyo sadaka yako sasa unayoitoa kwa mzaliwa wako wa kwanza. Nikukumbushe ile namba yetu ambayo tutaitumia kwa mzaliwa wetu wa kwanza ni 0757 220 220, 0757 220 220. Tunatamani tuiombee hiyo sadaka yako ili unapoitoa itolewe kama sadaka ya malimbuko kwa mzaliwa wako. Alafu baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya kupokea shuhuda zako.
Lakini kabla hatujaingia kwenye hicho kipande, ninatamani nyanyua mikono yako wewe unayetamani kutoa hiyo sadaka ya mzaliwa wako wa kwanza. Wewe uliyeshika sadaka yako ya mzaliwa wako wa kwanza. Baba, katika jina la Yesu, tunaileta hii sadaka ya mzaliwa wa kwanza kwenye madhabahu yako, ambayo watoto wako wengine wamekwisha kutoa na wengine wanatoa sasa. Tunaiachilia kwenye madhabahu yako. Tunaiachilia kwenye madhabahu yako. Ndiyo, tunamtaja mzaliwa wa kwanza, tunamshikamanisha na hii sadaka. Tunamtaja mzaliwa wa kwanza, tunaishikamanisha na hii sadaka. Tunamtaja mzaliwa wa kwanza, tunaishikamanisha na hii sadaka. Tunapoitoa, tunamkomboa kwenye madhabahu yako. Tunamleta kwenye madhabahu yako. Mungu, hili ni agano na ni mkataba wetu sisi na wewe juu ya mzaliwa wa kwanza, kwamba alelewe, afundishwe, akumbushwe, ashikiliwe, atunzwe, apiganiwe na wewe kwenye madhabahu yako. Asiende kulia wala kushoto, asiabudu miungu mingine, asiyumbishwe na chochote, asimame kwenye nafasi na zamu yake ya kujua ni mzaliwa wa kwanza, asimamie maamuzi yake kwa haki, awe kiongozi, awe mshauri, awe ni lango la kwako Mungu, asiwe lango la kingine chochote. Na chochote kitakachopita kwenye hili lango, sadaka hii ikanene, sadaka hii ikaseme, sadaka hii ikapigane, sadaka hii ikazuie, sadaka hii ikapori kasakarapa. Tunazileta sadaka hizi, sadaka hizi zibebe mioyo ya wazaliwa wetu wa kwanza, zibebe mioyo ya wazaliwa wetu wa kwanza, zibebe maisha yao, zifungue fahamu zao, zifungue kazi na biashara zao, ziachilie kiu ya kutaka kusoma, ziachilie uelewa na ufahamu, ziachilie hatua na neema mpya kwao, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Baba, wakumbuke wazaliwa wetu wa kwanza. Kwa sadaka hii, Mungu, tunatamani tukuone. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwamba umesikia. Asante kwa ujumbe wa somo hili. Nisamehe kama sikufanya yanipasayo, kama sikusema niliyopaswa kuyasema, lakini kile nilichokisema, Roho Mtakatifu, kichanue kwenye mioyo ya watoto wako, kizae matunda na matunda yakapate kukaa. Mungu, tukayaone matokeo kwa wazaliwa wetu wa kwanza, na matokeo yakaguse ulimwengu, ili ijulikane ya kwamba walitolewa sadaka ya malimbuko kwenye madhabahu yako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uweza wako. Asante kwa neema na fadhili zako. Sifa, heshima, tukuzo na adhama zikurudie wewe peke yako. Tunaamini tulichokiomba umekisikia, umekifanya na kimekwisha kuwa chetu. Tunakubariki mno kwa mabadiliko na neema mpya kwa wazaliwa wetu wa kwanza. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Narudia tena kusema amen. Maana yake na iwe hivyo, sawasawa na imani yako. Pokea kile ulichokiomba. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunatamani sasa tusikie ushuhuda wako. Kumbuka bado tuko kwenye ibada. Tunatamani utii, uchaji na utulivu ule ule tunaokuwa nao kwenye maeneo mengine, hata kwenye kipengele cha shuhuda iwe hivyo hivyo. Tunatamani sana zile shuhuda za wazaliwa wa kwanza. Kumbuka, hatutamani shuhuda za imani. Tunajua una imani kwamba Mungu atafanya. Tunachotaka ni kile kilichotendeka, kile kilichotokea, kile kilichofanyika. Unaposhuhudia, wako wazaliwa wa kwanza wanasikia, wako wazazi watarajiwa wanaposikia, iko mbegu inapandwa ndani mwao. Na ndio maana kama Mungu amefanya kwa mzaliwa wako wa kwanza, usinyamaze kushuhudia. Kwa nini? Hakufanya kwa ajili yako, alifanya kwa ajili ya wengine pia, ili kwa ushuhuda huo Mioyo ya wengine ipate kuinuliwa. Tahadhari ambazo tumekuwa tukizisema wakati wote, ambazo inawezekana sasa hivi ninataka niamini kwamba ni wageni, kwa sababu wenyeji watakuwa wanajua. Cha kwanza, zima redio yako unapopiga simu. Zima redio yako unapozima simu. Cha pili, kaa mahali penye utulivu. Usipige katikati ya watu wakiwa pana kelele, hatutakusikia. Ile maana na hadhi ya thamani ya ushuhuda wako inavurugika. Kwa hiyo ninatamani mahali penye utulivu, na jambo la nne, penye network nzuri ambapo najua ukipigaga simu huwa hazikatiki katiki, tukusikilize vizuri. Lakini jambo la nne, ongea kwa sauti. Ongea kwa sauti. Ukishaona umepokelewa kwenye simu, halo halo, jitambulishe jina lako, tiririka kwenye ushuhuda. Usisubirie ila kusema ehe, ndio sawa. We tiririka. Ukishamaliza, kama kuna kitu ama kuna jambo tutakuuliza. Ukisikia hapo katikati tumekukatisha, manake pia ni muhimu pia kutega sikio. Tukikukatisha manake sikiliza, kuna kitu ambacho yamkini Mungu anatamani tufanye pamoja na wewe. Lakini natamani niseme hivi. Kuna watu baadaye wanaweza kaniandikia message, niombee wazaliwa wangu wa kwanza. Tumeshaomba. Unachotakiwa sasa hivi ni imani yako katika kile tulichokwisha kukiomba. Kwa hiyo tunatamani tupate shuhuda, na ninajua kuna watu watakuwa na shuhuda zingine, lakini nilikuwa ni shauku ya kwangu tusikie shuhuda za wazaliwa wa kwanza. Yeye mwenyewe kama mzaliwa wa kwanza, ama mzazi ambaye ana mzaliwa wa kwanza, ama mdogo aliye na mzaliwa wa kwanza. Kile kitu ambacho toka tumeanza hili somo mpaka leo nini kimetokea. Na mimi nataka nikwambie, tarajia vitu vingi, kwa sababu baada ya hapo ninakwambia hiki tulichokiomba hakitanyamaza kimya. Kuna vitu vitafanyika, kuna vitu vitaachiliwa, kuna vitu vitatendeka kwako. Amen. Na hili lingine napenda kulisisitiza kwa sababu tumeona kuna changamoto tunapotangaza wapi tupo kihuduma. Ninatamani sana kabla ya kuja, hakikisha umejiridhisha kwa kusikia matangazo haya kwamba ni wapi na ni muda gani. Usifanye nje ya hivyo vitu viwili. Kuna watu wamekuwa wakinifuata usharikani kwangu wananikosa. Sasa huwa ninaumia kwa sababu wanapokupigia mtu simu kwamba nimekuja usharikani nimekukosa, ametumia muda, ametumia gharama, kinakuwa si kizuri. Hakinifurahishi kwa sababu nilitamani tuonane. Lakini pia ninapokutangazia niko mahali fulani, usiende mahala ambako sijakutangazia na usiende muda ambao sijakwambia. Hilo pia huwa linanipa shida. Kwa hiyo leo tumemaliza Magomeni asubuhi. Kwa Magomeni hatutakuwepo. Ukienda Magomeni wako watumishi wa Mungu watakupa huduma. Lakini tunaendelea na semina pale Kunduchi, Kunduchi Lutheran, usharika wa KKT, tunaendelea mpaka Jumapili. Kwa hiyo leo tutakuwepo kuanzia saa 11 Ijumaa, kesho Jumamosi nadhani tunaweza tukawahi kidogo, na Jumapili tutakuwa kwenye ibada, ninadhani tutamalizia kwenye ibada. Kwa hiyo njoo hizo siku, kuna leo na kesho. Kama unahitaji tuonane, njoo mapema, na ukifika tatamani, nitafurahi kukuona. Litanitia moyo sana. Tumekuwa na watu kutoka mbali. Leo tumekuwa na kaka mmoja, wacha nimtaje jina kwa sababu alinipa huo uhuru, John kutoka Kijichi. Ameamka saa 10 kuja Magomeni, amewahi ibada. Nataka uelewe, kutoka Kijichi kwenda Magomeni Mviringo si mahali karibu, lakini kwa sababu shauku yake ilikuwa ni kutaka tuje tuombe pamoja, alifanya. Si mshabiki sana wa simu, kwa sababu kwenye simu tumekuwa sio watumiaji wazuri wa kwenye simu, hatujawa rafiki. Ninajua kuna watu wamekuwa wakifanya vizuri, lakini kuna watu wamekuwa wakituharibia, na ndio maana tumepunguza ile ya kupokea simu. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kuandika message. Shika simu yako, tuandikie ushuhuda. Sasa hivi shika simu yako, unaruhusiwa kuandika ama kupiga simu. Tunatamani tutumie huo muda uliobaki kwa ajili ya ushuhuda. Tunatamani tuende kwenye ushuhuda. Kuna mambo tunaweka vizuri sawa hapa, tunataka tuende kwenye ushuhuda sasa. Kwa hiyo sasa shika simu, ushuhuda. Lakini wale wanaotuma sadaka, namba yetu ile ya sadaka ni 0757 220 220, 0757 220 220. Huko tuma sadaka yako, achilia sadaka yako huko, na tunamwamini Mungu atafanya. Wale watu walio na namba yangu ya simu, nashukuru kwamba wengi wanatii. Ni saa 2 mpaka saa 3. Vinginevyo inawezekana niko kwenye huduma, na saa zingine wiki kama hili kwa ngumu kidogo, kwa kweli ilikuwa imebana, ilikuwa asubuhi, mchana na jioni, niko busy, kwa nilikuwa kidogo nimechoka, sikujibu na watu wengi kwenye message za kwenu, lakini muda wa kupiga saa 2 mpaka saa 3.
Unapompa mtu namba yangu, chonde chonde, mpe na hilo sharti. Usitoe tu namba, toa na hilo sharti. Saa 2 mpaka saa 3 ni muda ambao ndio saa 2 saa 3 usiku, sio asubuhi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tumruhusu Elinami sasa atupeleke kwenye hiki kipande. Karibu.
Amen. Tunakushukuru sana Mwalimu Wito Mwasakifwa kwa jinsi ambavyo umetuongoza katika maombi maalum kabisa ya mzaliwa wa kwanza. Mungu akubariki.
Amen.
Msikilizaji, matangazo hayo pia yalikuwa moja kwa moja kupitia ukurasa wa YouTube ya Upendo Media. Kwa hiyo wewe ambaye una ndugu, rafiki, jamaa ambaye amekosa, kikubwa ni kumwambia tu kwamba aende akafuatilie pale. Amini ya kwamba yote yamekwisha, yote yanakwenda kurekebishwa kwa jina la Yesu. Tutakwenda kupokea ushuhuda wako punde. Namba ya kupiga simu ni 0716 080905, 0716 080905. Lakini namba ya kuendelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ni 0786 636677, 0786 0786 636677. Lakini pia unaweza ukatuandikia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Mungu akubariki wewe ambaye unatufuatilia kutoka Ujerumani, kutoka Paris na kutoka Denmark. Mungu awabariki sana. Endelea kusema taarifa hizi kwa wengi zaidi ili tuendelee kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Wewe ni mfalme mkuu, wewe ni Bwana. Haleluya. Imba malaika,
Malaika wanaimba Bwana,
wastahili,
Bwana,
wastahili,
Sifa za mbingu, anastahili sifa za mioyo yetu kwa kina kabisa. Ni kukaribisha sasa, ni wasaa mzuri wa kumshuhudia Mungu na kumwaibisha shetani. Karibu tumshuhudie Mungu, tumwaibishe shetani na nguvu na kazi zake zote. Leo ilikuwa siku maalum ya maombi ya mzaliwa wa kwanza, lakini kama kuna chochote ambacho Mungu amekutendea tangu mwaka umeanza, kama kuna kitu cha kipekee umekipokea kama mzaliwa wa kwanza, kama mtu, kama wakati wa maombi, njoo tumshuhudie Mungu na tumwaibishe shetani. Usikae kimya na ushuhuda, wala usione kwamba nilituma message jana haijasomwa, nilituma. Tuma, kwa sababu ukiona haijasomwa ni wakati ambao Bwana hajaruhusu huo ushuhuda wako ufike. Kwa sababu ushuhuda wako siku unaofika unakutana na yule ambaye anatakiwa kuinuliwa na huo ushuhuda. Kwa hiyo karibu sana, tumshuhudie Mungu, tumwaibishe shetani. Namba yetu ni 0786636677, 0786636677. Hiyo ndio namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, na kwa 0716080905 hiyo ni namba kwa ajili ya kupiga simu hapa studio za 107.7. Lakini kwenye YouTube page ya Upendo Media, hapo ni mahali ambapo utaandika ushuhuda wako kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Huyo anasema namshukuru Mungu amenipa nguvu ya kusikiliza maombi.
Amen. Mungu ambariki.
Amina. Wewe mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni dada mtu, nilikuwa namuombea kaka yetu.
Ndio.
Mimi na dada mtu. Mimi ni dada mtu, nilikuwa namuombea kaka yetu.
Sawa.
Mungu amejibu, maana nimenena sana kwa lugha. Namshukuru sana Mungu. Anaitwa Elizabeth.
Barikiwa Elizabeth.
Kwenye line, hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Naitwa Furaha, nipo Vingunguti.
Karibu, karibu Furaha.
Mimi nakushukuru mtumishi wa Mungu sana, yani tena sana. Tumepata nguvu ya maombi, maana mimi mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza na mwanangu naye ni mzaliwa wa kwanza, yani tumeomba sana. Mungu akubariki mtumishi.
Mungu awabariki pia.
Nashukuru sana yani.
Amina. Mungu awatunze kwa nafasi hiyo ya uzaliwa wa kwanza, ikatumikiwe katika kiwango ambacho dunia ijue mko.
Nashukuru sana.
Asante, uwe na siku njema.
Haya.
Kwa yeye na mtoto wake. Kuna wengine ukijumlisha na mume.
Tunasema unapata mchanganyiko mzuri
kabisa.
Kwenye line, hello.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Ngana Johnson na Masani, nipo Tabata.
Karibu Johnson.
Karibu.
Nasikiliza maombi yenu hapa.
Ndio.
Wakati nikiwa nasikiliza maombi yenu, kusema ukweli na mimi nikaishia usingizini ghafla.
Ehe.
Na mimi mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kushtukia maombi yameshaisha na nasikiliza na brother alikuwa pembeni yangu ananitajia namba za simu, ananiambia chukua hizo namba za simu piga ongea nao.
Okay. Sasa hiyo haikuwa nzuri Johnson, kwa sababu kama wewe ni mzaliwa wa kwanza halafu unalala, haikuwa.
Yaani wakati nasikiliza maombi nilikuwa nasali.
Ndio.
Nikaishia ghafla usingizi ukanichukua, usingizi mzito sana.
Na ndio maana kule mwanzoni nilikwambia ukiona unaomba unasikia usingizi, simama.
Simama.
Ndio ni ajenda tulioanza nayo. Sasa kama we ni mzaliwa wa kwanza, usingizi umekuja umekubali, manake umepitwa na vingi sana kwenye hiyo ajenda. Kwa hiyo sasa hiyo sio ya nzuri. Yaani unapofika wakati wa kuomba usiruhusu usingizi, na ndio maana nilikataa usingizi na kupiga miayo. Kwa nenda mbele za Bwana, tafuta muda, jiombee tena, mwambie Mungu ninataka kurudi kwenye nafasi yangu ya mzaliwa wa kwanza.
Sawa sawa.
Mungu akubariki.
Alafu kingine, Nina mtoto wa mwaka mmoja.
Naam, naam, karibu. Ndio.
Japo sio mtoto, sio mzaliwa wa kwanza.
Sawa.
Ana kama wiki mbili hivi.
Ndio.
Yeye ni kulia kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, ni kulia tu. Hana homa, hana chochote, ni kulia tu. Ila ukimtoa pale nyumbani ukimpeleka kwenye nyumba ya jirani ananyamaza kimya.
Ombea ardhi ya mahali mnapoishi.
Naam.
Ombea ardhi ya mahali mnapokaa.
Ndio.
Amen. Fanya hiyo kazi. Ombea hiyo ardhi inene vitu ili Mungu afanye kitu kwa ajili ya ukombozi wa ardhi.
Sawa sawa mtumishi.
Amen. Mungu akubariki sana, asante sana.
Nashukuru.
Haya.
Amen. Leo tumeongeza wasikilizaji kutoka Sweden.
Wow.
Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Ibrahim kutoka Sweden.
Ndio.
Kwa kweli niko kazini kwa sasa, ila nimekuwa na ninyi pamoja katika maombi ya mzaliwa wa kwanza. Kweli Mungu anakwenda kutenda katika familia zetu.
Alafu wewe unajitetea niko kazini huwezi ukasikiliza.
Gift James anasema Bwana Yesu asifiwe, anasema Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nuru Emmanuel, mimi ni mzaliwa wa kwanza.
Amen. Ndio. Yeah.
Napenda kumshukuru Mungu wakati wa maombi ya mzaliwa wa kwanza kipengele cha toba, vidole vya miguu yangu viliwasha sana.
Okay.
Naamini nimekwenda kufunguliwa.
Amen. Amen. Mungu akamilishe hicho alichoanza kukifanya. Nimependa huyo kutoka Sweden kwa pamoja na kwamba yuko busy lakini bado moyo wake unatamani kujua nini Mungu anafanya kwenye ulimwengu huu.
Amen. Amen. Wewe anasema Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu leo nimetambua kuwa mimi ni Yakobo.
Wow.
Baba yangu alisema na kuachia wadogo zako na akafariki.
Okay.
Kuanzia leo sitalalamika tena. Ubarikiwe sana mtumishi.
Pambana, songa mbele, fanya kwa kadiri unavyoweza na Mungu atakuwezesha. Amen.
Amina. Asante sana kutoka Denmark.
Yeah.
Asante sana kutoka Ujerumani.
Yeah.
Asante sana kutoka okay, hao ndo ambao tumeungana nao.
Yeah.
Lakini endelea kutuma ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa YouTube, channel ya Upendo Media, utuambie kile ambacho Mungu amekutendea kwa siku ya leo. Kwenye ujumbe mfupi wa maandishi wa 0786636677, wewe anasema shalom mwalimu Wito.
Yes. Shalom.
Asante kwa somo, limenifungua siku kwa siku.
Yeah.
Naitwa Lilian Mgonja. Tunamshukuru Mungu kwa ukoo wa Mgonja kufanya kila mwaka maombi kila mwezi na kutoa sadaka ya shukrani kule mkoani Kilimanjaro Chome.
Wow. Wow.
Huu mwaka tumetoka Jumapili tarehe 26 mwezi wa 6 2022 na tunamshukuru Mungu tumerudi salama.
Okay. Yeah. Wow.
Tunakufuatilia sana kwenye vipindi, Mungu azidi kuwainua.
Familia hii imekuwa familia ya tofauti sana. Sio kwamba wanafanya mchezo hicho wanachosema. Tumewahi kwenda kwenye huduma nao. Wanakuwa na huduma ya wiki nzima ukoo. Wanaenda na mtumishi nyumbani mwezi wa 6. Kuanzia Jumapili mpaka Jumapili. Wanaukoo mnakaa hapo, mnahudumiwa, kunakuwa na semina, kunakuwa na vikao, kunakuwa na ushauri, kunakuwa na kila kitu. Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana na bado ninawakumbuka, ila sasa nitabidi niwatafute tusalimiane vizuri. Tuige kutoka kwenye hili.
Yeah.
Ibada za ukoo, ibada za familia zina nguvu sana kwenye ufalme, kwenye ulimwengu wa kiroho.
Tusiende nyumbani kwenda kuongea na makaburi ya wakina babu.
Ibada.
Twende nyumbani tukafanye ibada. Hii familia imenifundisha kitu kikubwa sana.
Sana. Sana, sana. Amen.
Shalom mtumishi, naitwa Vumilia, namshukuru Mungu simu yangu leo haijaingia SMS wala kupigwa wakati wa maombi.
Wow.
Nimeweza kushiriki maombi yote. Ila ombi la tatu nilikuwa nakosa maneno ya kutamka.
Ndio.
Mungu akubariki.
Okay. Lakini angalau haukulala, haukunyamaza, uliendelea kufanya. Hicho ndicho tulichokuwa natamani.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Kwenye line, hello.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Karibu na ndio.
Mtumishi Yesu aendelee kukulinda, aendelee kukuwezesha, aendelee kukutunza zaidi na zaidi.
Amen, amen.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza na nimeomba nikiwa kwa biashara zangu na nimemwombea mtoto wangu mzaliwa wangu wa kwanza na nimemwombea mume wangu mzaliwa wa kwanza.
Napokea. Kwa kweli wewe.
Kwa kweli ilipofikia kumwombea mume wangu nimelia sana sana sana, yaani mpaka nikashindwa kuelewa kitu gani hiki.
Ndio. Okay.
Lakini kwa kweli mtumishi, nimemwona Mungu.
Amen, amen.
Mzaliwa wa kwanza mume wangu kama leo anayoyafanya siku ya leo, alikuwa anachemsha dawa za kutumia za kwake kwa ajili ya mambo yake, lakini nikajikuta ninaomba, ninakataa kila dawa anazozichemsha kwa ajili ya kusema najitibia, zikashindwa katika jina la Yesu, bali utukufu wako Bwana ukadhihirike na kuonekana katika uzali wake wa kwanza.
Yeah. Yeah, sawa.
Kwa kweli mtumishi, nimemwona Mungu.
Amen.
Na vile vile mtumishi, mimi nazidi kuwashukuru. Kama isingekuwa hii redio, mimi ningekuwa wapi?
Kama isingekuwa redio hii mimi nisingelikuwepo. Kwa sababu kulingana na changamoto nilizokutana nazo ilifikia hatua nataka kwenda kujizuru mimi.
Okay.
Nataka kwenda kujizuru, narudi nakutana na hii redio. Kwa hiyo sina redio ambayo naisikiliza katika masikio yangu zaidi ya hii.
Amen.
Kwa kweli mtumishi, sina la kusema, ila Mungu mwenyewe anajua ninachokimaanisha.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Mungu akubariki sana, atunze nafasi yako ya mzaliwa wa kwanza, ya mume wako na mtoto wako. Kile ulichokiomba, amini Mungu yuko kazini atafanya. Amen. Amen.
Amina.
Amen. Yeye anasema shalom, najua Mungu amefanya ulivyosema tuweke mikono kwenye kipengele cha 12, nikajikuta nakohoa sana na kutaka kutapika. Najua Mungu amefanya.
Amen.
Mwingine anasema namshukuru Mungu nilipokuwa namwombea kaka, mama mwanangu na watoto wa ndugu zangu wa kwanza, na mimi pia wa mwisho, ila ni mzaliwa wa kwanza kwa haki.
Ndio. Okay.
Mwili umeisha nguvu, nikawa natema mate kama mapovu. Miguu yote ikaisha nguvu.
Okay.
Nami ndo niliyesimama katika wokovu.
Okay.
Na ndo nabeba majukumu yote ya familia.
Nafasi ulionayo sio ndogo, inahitaji kujiombea ili usije ukafika mahali ukachoka. Kwa sababu unapotumika hasa kwenye nafasi ya mzaliwa wa kwanza kiimani, mtu uliyeokoka, manake kama kuna watu bado wanatumika kwenye ile miungu mingine, usije kadhani vile vitu vinanyamaza kimya, vina tabia ya kunyonya nguvu kwa yule anayetawala kimaombi. Endelea kujiombea na Mungu akuwezeshe kuvuka kutoka hapo. Amen.
Amen. Kutoka kwenye ukurasa wetu wa YouTube, huyu anaitwa Daniel Mwakalukwa, anasema amen, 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 mtumishi wa Mungu. Kwa kweli nimebarikiwa sana na maombi ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana wote hapo studio. Familia nzima tulikuwa pamoja kwenye maombi.
Wow.
Hakika tumemwona Mungu.
Hiyo nayo imependeza.
Sana.
Yani kwa hiyo halijatokea automatically, manake walijiandaa kwamba kuna ibada ambayo tunahitaji tuombe. Na hapo manake kulikuwa na baba, mama na watoto, bila kujali nani ni mzaliwa wa kwanza. Lazima kutakuwa na kitu cha ziada.
Lakini uzuri na shukrani kwa Mungu ni kwamba maombi haya yako kwenye ukurasa wa YouTube. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kufanya ibada na familia yako kesho Jumamosi, Hujachelewa.
Baadaye. Hujachelewa. Yes.
Unakwenda kwenye Google, unaandika Upendo Media, kalisha watu hapo, mnafuatilia, imani yenu itakwenda kuwaponya.
Kalisha watu hapo. Na wala sio mara moja, inaweza ikafanyika hivyo mara mbili mara tatu, kuna mbegu itapandwa.
Yes.
Amen.
Mwingine anasema anaitwa Melania Lawala, anasema Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu kwa maombi, ila kuna swali sijapata majibu.
Alafu ndo somo limeisha.
Hivi kwa mwenye mapacha mzaliwa wa kwanza ni Kurwa au ni wote? Maana mimi huwa nawaombea wote.
Hata Esau na Yakobo walikuwa ni Kurwa na Doto, lakini Esau ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ndo alitangulia. Aliyefuata Yakobo akaja kuwa mzaliwa wa haki. Lakini kuwaombea wote wawili si mbaya. Ila hata mapacha kuna anayetangulia kuzaliwa ni nani? Yeah. Kwa hiyo anayetangulia hawazaliwi pamoja.
Hawazaliwi wote pamoja.
Wengine anaweza katofautiana dakika, wengine saa, na wengine haizidi siku kwa sababu ni ndani ya siku moja. Kwa sasa hayo masaa wanayotofautiana, yule anayetangulia tayari huyo ndio mzaliwa wa kwanza. Kwa mfano mzuri ni kwa Yakobo na kwa Esau.
Kuna ndugu yetu kutoka Sweden, Ibrahim, anaomba kujua njia ya kutuma sadaka.
Okay. Mbali na utaratibu wa namba ya simu, nadhani atupe muda, tutaliweka vizuri afu tutakuja kulitangaza kwenye nani vizuri tutakapokuwa tumetengeneza utaratibu vizuri.
Amen.
Amen. Kwa endelea kutufuatilia, tutakuja kuliweka vizuri kwa wale walioko nje, utaratibu upi ambao ni rahisi kutuma sadaka, lakini kwa walioko ndani namba yetu ni ile ile 0757 220 220. Mungu akubariki Ibrahim. Amen.
Ibrahim.
Asante sana.
Kwenye line, hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa majina anaitwa Janet.
Karibu Janet.
Yaani mtumishi wa Mungu, kusema kweli sijui nisemeje.
Sema hivyo hivyo.
Mimi ni mama wa mzaliwa, nina mtoto mzaliwa wa kwanza.
Sawa.
Anaitwa Frank Kerota.
Okay.
Mtumishi, mtoto wangu alikuwa anasoma huko chuo kikuu akapata matatizo.
Ndio.
Akauma, akafanyiwa operation 2013.
Akashindwa kutembea mpaka leo amekaa chini. Mtumishi wa Mungu, juzi mtoto wangu akalala kaota unamuombea. Ulivyomwombea akainuka akasimama akatembea. Toka juzi mimi naungana na nyinyi siku zote. Juzi ilivyosema Ijumaa kwa ajili ya maombi. Leo nimeingia kwenye maombi ya kwanza ya kufungua mwezi. Namshukuru Mungu nikaweza kutoa sadaka. Nimeugua, nimelia sana. Kaja kwenye maombi ya mzaliwa wa kwanza. Mtumishi wa Mungu, nimegaragara, nimeomba Mungu sana kwa ajili ya mtoto wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu aliniambia kwamba ulimuombea na akapona, na leo tumepokea maombi kwa pamoja. Ana miezi 9 mtumishi amelala kitandani.
Unakaa wapi? Unakaa wapi? Unaishi wapi? Halo?
Halo.
Nashukuru mtumishi, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.
Naomba uzidi kumwombea Frank.
Unasema unaishi wapi?
Unakaa wapi mama?
Mimi niko Kibaha.
Kibaha. Una ile namba ya kutuma message?
Mtoto wangu amelala miezi 10 mtumishi, miaka 10.
Nisikilize sasa ninachokuelekeza. Unanisikia vizuri?
Nakusikia mtumishi.
Nataka utege sikio vizuri, kuna maswali nataka nikuelekeze. Nitegee sikio lako vizuri.
Amina mtumishi. Namba hii
Ile namba ya message unayo?
ya message ninayo mtumishi.
Ninaomba utume majina yako matatu. Naitwa nani?
Amina baba, nakutumia mtumishi wa Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Jina lako, nataka nijue majina yako.
Majina yako matatu unaitwa nani?
Majina yangu mimi naitwa Janet Anthony Kaloli.
Andika, mimi naitwa Janet, mama yake nani? Mama yake?
Anthony Kaloli.
Yes, okay. Andika ile message kwamba ninahitaji namba ya mtumishi. Ninaomba andika sasa hivi.
Amina mtumishi wa Mungu, nimetoa sadaka yangu ya kwanza, nimetoa na sadaka yangu ya pili mtumishi kwa ajili ya mwanangu mzaliwa wa kwanza Frank.
Nisikilize vizuri Mama Franki. Umeelewa vizuri?
Nakusikia baba.
Umeelewa nilichokueleza?
Niandike majina matatu.
Kwenye nini? Kwenye ile message ya namba ambayo atakwambia ile nami. Uandike sasa hivi.
Sawa mtumishi.
Amina. Mungu akubariki.
Sawa baba.
Sasa niwaombe, amina.
Asante.
Niwaombe wasikilizaji wetu. Hii kesi ya mama ya Janet ni kesi serious. Usidandie gari. Nataka namba ya Janet peke yake. Usije mwingine akasema na mimi ni Janet. Tunataka huyu ambaye ana tatizo la mgonjwa kiasi hicho. Huyu tunahitaji angalau kuwa na namna ya kumtia moyo. Kwa usifike mahali na mwingine ukataka kuomba namba kwa sababu huyu tumeona kuna dharura alionayo, anahitaji kutiwa moyo. Kwa niombe tafadhali mwingine usiandike message hiyo. Amen.
Amen. Huyu anasema naitwa Dennis Nixon kutoka Tabata, nimejisikia tofauti moyoni mwangu baada ya maombi ya mzaliwa wa kwanza. Sisi ni wazaliwa wa kwanza, hivyo napenda sana kumshukuru Mungu maana naamini kuna mabadiliko, kuna mabadiliko. Mbarikiwe sana watumishi maana mmetuongoza vyema.
Amen. Mabadiliko hayo maana ni chanzo cha kile kitakachotokea nje. Jiandae, kinakuja.
Amina. Mzaliwa wa kwanza toka Makao Tony. Haya, ameandika na kuendelea kuandika majina.
Majina
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuanzia jana nilikuwepo, naomba. Wewe anasema Mungu ametenda, nimepata sehemu ya biashara kwa ajili ya biashara niliyokuwa nataka, nimeambiwa nianze mwezi wa 9. Mungu anasema mwezi wa 9 sasa natafuta mtaji, natamani nipate. Ameshapata sehemu ya biashara, bado mtaji.
Okay. Tungetamani sasa hivi alete ushuhuda. Kwa hiyo amepata, okay.
Ushuhuda wake ni kwamba ameshapata sehemu ya kufanyia biashara.
Okay, hiyo ni hatua. Kwa ni mtaji.
Sasa anamuomba Mungu ampe mtaji.
Okay, hapo nimekuelewa. Amen. Mungu aliyefungua hiyo hatua hata nyamaza.
Ameshapiga hatua moja.
Endelea kung'ang'ana na Mungu atafanya kitu. Amen.
Amina. Okay. Huyu anasema inawezekana huyo anayetaka kutoa sadaka, mimi niko Kenya, natoa sadaka upendo.
Yeah. Okay.
Okay, asante. Kuna njia ya kutuma kwenye kutoka nchi na nchi, inategemea na nchi ulipo.
Yeah. Na nchi uliopo, yeah. Na ndio maana tutamani tu atupe muda ili tuone utaratibu ambao inawezekana ukatumika na wote walioko nje kwa